Katika kipindi hiki kuanzia cha 15 tutaanza kuangalia namna ya kupata uponyaji, namna ya kuishi kama Mkristo kusudi tuweze kushughulikia hayo mambo ndani ya maisha yetu yanayokuja na ambayo tunayo ndani yetu tayari. Na tutaangalia pia mifano ambayo tunayatoa katika Biblia ya matokeo ya dhambi na jinsi ya kupona na dhambi na jinsi Mungu anavyoweza kutumia hali moja na kuibadilisha kuwa hali nyingine tofauti. Na tutaanza katika somo yetu kuangalia jambo la kwanza ambayo tunahitaji kujifunza na kuidevelop na kuiendeleza ndani ya maisha yetu ni kumpenda Yesu, kumpenda Mungu, kumpenda Roho Mtakatifu. Upendo wetu kwake unatufanya tupende kuwa wafuasi wake, unatufanya tupende kumpendeza yeye, na hiyo inatupa msingi mzuri wa kuweza kufanya hiyo kazi inayohitajika kufanya ndani ya maisha yetu. Nitapenda usome sehemu tatu katika Biblia kabla unaendelea kusikiliza kipindi. Na sehemu ya kwanza ni Yohana sura ya 21, ni mstari wa 15 hadi 17. Sehemu ya pili ni Marko 12 mstari wa 28 hadi 30. Na sehemu ya tatu ni Mathayo 22 mstari wa 37 hadi 40. Katika hizo sehemu zote tunaona kwamba tunaambiwa tumpende. Katika ile sehemu ya kwanza Petro anaulizwa, wewe wanipenda? Na Yesu anamuuliza mara tatu. Na kitu kinaporudiwa mara tatu ndani ya Biblia, pamoja na kwamba bila shaka ilifanyika hivyo, lakini katika desturi za Kiyahudi inaporudiwa na rudiwa inaongeza uzito wa haja ya ile kitu. Kwa hiyo Yesu anapomuuliza mara tatu inaonyesha kwamba hiyo ni kitu cha maana sana na kitu cha lazima sana ndani ya maisha ya Petro, kama ataweza kufanikiwa katika kusudi ambaye Mungu amemwekea. Katika Mathayo ile sura ya 12 tunasoma hivi: nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Inarudiwa tena, tumpende Mungu wetu. Tunahitaji kumpenda. Katika Mathayo 22, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, inarudiwa. Na hii hapa ni kitu ambacho kinarudiwa sehemu nyingi katika Biblia. Mpende Mungu kwa moyo, kwa nia, kwa nguvu, kwa kila kitu. Hiyo ni kitu cha kwanza, kwa sababu unapompenda Mungu kuliko vitu vyote vingine katika maisha yako, anakuwa wa kwanza ndani ya maisha yako. Na tunahitaji kutenga muda kwa ajili yake, kwa ajili ya Yesu. Tunahitaji kukaa naye, tunahitaji kutenga muda wa kukaa na kuwasiliana naye, kusoma neno lake, kuongea naye, kumuomba na kumsikiliza. Na kila mtu anahitaji kufanya hivyo. Lakini mara nyingine tunapochukua muda wa kukaa na Mungu, saa nyingine tunahisi ni kwamba hatufanyi kazi, lakini sio hivyo. Kuna msemo Martin Luther, inasemwa kwamba yeye wakati aliona kwamba siku iliyokuwa mbele yake ilikuwa na shughuli nyingi na hitaji nyingi ya kushughulikia nazo, alisema leo sitakaa saa moja mbele za Mungu, itabidi nianze na masaa mawili kusudi nipate hekima na nguvu ya kuweza kumaliza yale yote ambayo ninahitaji kufanya. Mara nyingi wewe na mimi tukiwa na mambo mengi siku moja, tutasukuma ule muda wa Mungu, tutasema nitafanya kesho, kwa sababu leo nina shughuli nyingi za kufanya. Kwa hiyo muda na Mungu itabidi niupunguze niweze kupata kufanya kazi hizo zingine. Lakini watu wa Mungu, watu ambao wamekaa na Mungu na wamemfahamu Mungu jinsi alivyo, wamejifunza kwamba kama kuna mambo mengi mbele yetu, tunahitaji kuchukua muda mwingi zaidi na Mungu kusudi tufanikiwe katika yale ambayo yako mbele yetu.
Na mimi katika maisha yangu hapo kuna somo ninahitaji kujifunza zaidi na zaidi. Ninajitahidi kuchukua muda kukaa na Mungu, na ninajitahidi kuendeleza hiyo ndani ya maisha yangu, lakini bado ninahitaji kuendeleza zaidi. Hiyo ni hitaji ambayo mimi mwenyewe binafsi ninaona ninayo, na bila shaka hata wewe ukiwa mkweli, ukianza kutafakari, na wewe pia inawezekana ukasema kama mimi ninavyoshuhudia. Muda wa kukaa na Mungu tunahitaji kuongeza ndani ya maisha yetu. Tunapomtafuta Mungu bila ajenda ya mafanikio, bila ya hitaji fulani au kumuomba kitu, au, yani tunamtafuta kwa sababu yeye ni wa kwanza ndani ya maisha yetu. Tunamtafuta kwa sababu yeye ni yule tunayompenda kuliko kila kitu ndani ya maisha yetu. Hapo baraka na uwepo wake unakuja na unakaa ndani yetu. Hiyo imethibitika katika historia. Kuna watu wa Mungu walikimbia kujificha jangwani, walichimba chimo, walikuwa wanaishi ndani ya mashimo, walijificha watu wasiweze kuwafikia, lakini kwa sababu walitaka kumtafuta Mungu. Sasa walipoanza kumtafuta Mungu, uwepo wake na hekima yake uliwajia kiasi kwamba watu wakaanza kuwatafuta kwa sababu walijua kwamba pale kuna hekima. Hao ni watu ambao tuseme kwa strategy ya kiinjilisti walikuwa kinyume kabisa. Sisi tunasema tuwaendee watu, tuwahubiri watu. Wao walikimbia kujificha, kumbe watu wakaanza kuwafuata. Hiyo ni jambo la kufikiria kidogo. Kwa sababu katika akili zetu ni kama haiingii. Tunasema kwamba kama tutaweza kueneza injili, tutangaze. Tutumie mitambo yote ambayo yapo, TV, internet, nini na nini, tutangaze injili. Wao walienda kinyume na hiyo, walienda kujificha. Angalia nani, Yohana Mbatizaji alikuwa wapi? Alikuwa mjini? Hapana. Alienda jangwani, alikuwa anajificha huko porini. Watu walimfuata, walimsikiliza. Kwa sababu nini? Kwa sababu alikuwa na Mungu ndani yake, na ile ilivutia. Kulikuwepo kitu halisi ambayo watu walikihitaji ndani yake, kwa hiyo walimfuata pale alipokuwa. Hapa tunahitaji kujifunza sana sisi watu wa Mungu, tujijaze na Mungu kusudi tuwe na kitu cha kutoa kwa watu, tuwe na kitu kinachovutia kwa watu. Watu hitaji, isiwe sisi tunakimbia, tunawafukuza, tunawakimbiza watu, tunataka tuwahubiri, kumbe wao hawahitaji hata kutusikiliza, kwa sababu sisi ni kama pipa tupu ambayo haina chochote ndani yake. Tunahitaji kubadilika, tunahitaji kujijaza na Mungu kiasi kwamba watu wanahitaji kupata kile tulicho nacho. Hiyo ni fundisho kubwa sana na tunahitaji kuifikiria sana. Wakati mwingine kama wewe ni kiongozi na unaamua kukaa mbele za Mungu, labda unayo siku ya wiki au na baadhi ya masaa ambapo hata kukutana na watu yani hawawezi wakakupata. Ofisi yako imefungwa wakati huo. Watu wakikujia inabidi wakusubiri umemaliza appointment yako na Mungu, halafu unaweza ukakutana na watu. Unaweza ukahisi kwamba watu hawatakuelewa. Au unaweza ukahisi kwamba kazi haziendi, sifanyi kazi, si ninakaa tu na Mungu. Ndugu yangu, ni kazi kuliko kazi zote zingine. Kwa sababu unapokaa na Mungu ndio unapata ule uwepo wake, unapata ile hekima yake, na unapata kitu ya kutoa kwa watu wengine pia. Kwa hiyo kumfuata Mungu, kujaribu kupata muda na Mungu, sio kukimbia Ukristo, sio kukimbia ile huduma yako, bali ni kufanikisha na kuboresha kila kitu ndani ya maisha yako. Ni matokeo ambayo ndani ya maisha yako, matokeo yatakuwa kwamba watu watakupenda na watapenda kukufuata. Na hata hayo mambo yote ambayo tumeyazungumzia juu ya dhambi, vivutio, majeraha yanapata nafasi nzuri ya kushughulikiwa unapokuwa na muda mbele za Mungu, kukaa naye, kumuomba, kushirikiana naye na kufunuliwa mambo ambayo yanahitaji kufunuliwa na kusamehe mambo yanayohitaji kusamehewa, na kwa njia hiyo unapata maisha yaliyo mazuri. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kupata uponyaji. Lakini tutaangalia pia sehemu ambayo ninaitwa hivi, ninapoanguka je, nifanyeje? Na tutaangalia mifano kutoka kwa Biblia, watu mbalimbali jinsi walivyofanya na nini walivyofanya na matokeo ya matendo yao. Itakuwa kama msaada, kama mfano kwetu pia sisi. Na mfano wa kwanza ambaye ninapenda kuangalia ni mfano Wa Mfalme Daudi, na pale kuna sehemu ndefu kabisa ya kusoma, na nitakuomba uisome, uchukue notes na uisome. Kwanza kuna Samueli wa pili, kitabu cha Samueli wa pili sura ya 11 na mstari wa kwanza hadi sura ya 12 na mstari wa 25. Halafu nitapenda usome Samueli wa pili sura ya 16 na mstari wa 21 hadi 23. Tuona kama kuna sehemu nyingine pia ya anyway, soma sehemu hizo, hata sura ya 15 katika Samueli wa pili unaweza ukaisoma, halafu unaweza ukafungua kipindi tena. Lakini ni vizuri usome hizo sehemu zote, utapata idea ya maeneo ambayo mimi nitakuja kusimulia. Ya, natumaini umesoma sasa na umeweza kuona ni ile hadithi ya Daudi wakati anapopata tamaa ya kulala na mke wa mtu mwingine. Daudi tunajua kwamba alikuwa ni tajiri, alikuwa na mali, alikuwa na majumba, alikuwa ni mfalme, alikuwa na maendeleo ya kimaisha, na isitoshe alikuwa na wake chungu mzima. Kwa hiyo kusema kwamba alihitaji mke wa huyo askari wake kwa kweli haileti maana yoyote, isipokuwa alimwona huyu mwanamke akiwa anaoga na akapata tamaa ya kumpata huyu. Aliona kwamba hawa alionao hawatoshi, na kwa njia hiyo akafanya mpango wake, akalala na huyu mama, lakini baadaye akashawishiwa na nani huyu nabii, akaelezwa kwamba amefanya kosa. Na tunaona hata katika ujanja wake alijaribu hata kumpata yule mume wake aende akalale na mke wake, kusudi kama mtoto akipatikana Daudi asilaumiwe. Unaona kwamba kuna mambo mengi alikuwa anajaribu kufanya, na kwa vile yule bwana alikuwa mwaminifu katika kazi yake, mipango ya Daudi ikashindikana. Na baada ya hapo ikabidi tu Daudi afanye kitu kingine,